Kwa hii maisha utajiri ni kama G-spot, huwezi jua mahali iko. Usikate tamaa, ipo siku ukiomoka, kitajirika, ukifaulu maisha, kumbuka kuna wale marelative uliteseka nao, kuna wale maguardians, wazazi, sababu hao kimaisha ndio wamekuweka mahali. Utajiri hailazimishwi, na usiishi maisha ya kukopi mwingine. It is better you live your own life. Teseka hivyo venye unateseka. Hata Yesu aliteseka hivyo ndiye akaenda pale huko. Kuwa kama mchimba kisima, anang'ang'ana hata kama ikuwe kulwanda, atang'ang'ana mpaka apate maji. Saa hii unateseka, hata kuna mwenye wa karibu kuongea na wewe, kuna mwenye ako willing hata kukusaidia. Maisha saa hii unapigana peke yako. Sasa ile time utakuwa na ng'ara kimaisha, saa hiyo sasa umeshaomoka, ndio utasikia watu sasa wanaanza kutambua fulani ni mzuri, fulani ni fulani, fulani alikuwa, yani sifa na kumiminia sifa nzuri, lakini wakati ulikuwa hai hata wakutembelea haukuwa naye. Ndio same, ndio inaenda sana sana na hii maisha ya saa hii. Ukiwa maskini hakuna mwenye hata simu utaisikia mtu akikupigia simu hata please call me, sababu umekuwa shida kwao, sababu hauna. Hata mwenyewe ukijaribu kupigia mtu simu hata shika, sababu anajua automatic yao ukimpigia simu ni negative, yani yako ni minus kwao, na wajui kwamba hiyo wakati yenye utafanya minus, kuna siku watakuwa nakumbuka fulani alinisaidia. Mtu ni relative wako, mtu ni beste wako, wakati uko na kakitu. Kama una kitu, hata wakutembelea, hata wakuita ndugu yangu, hata kuwa saa hiyo utakuwa unafanya, saa hiyo unateseka tu. Wanaona, kila mtu anaona vile unateseka, kila mtu anawanda ni maisha gani unapitia, ni ilhali kwenu mko na watu, kwenu mko na watu wako na pesa, hadi unashindwa, kwani walikutupa? Sometimes haikui kutupa. Iona ukikaa na mtu mwenye ana pesa na relative wako, wanga ugro kimaendeleo, atakutumia kama ni wapi, atakutumia na anakufanyisha kazi na akulipi, na akikulipa ni pesa kidogo. Ukinungunika na kuuliza, anakuambia, anakupatia chakula bure, unaishi bure, hata yeye anafanya kukusaidia, na unajua miaka inasonga. Sometimes ni vibaya kuishi na marelative ukiwa umepitisha over 18. Sio lazima uishi na marelative na sio lazima uishi na watu wako na pesa. Afadhali uishi kama una pesa, baadaye utapata pesa. Vile uko hivyo, ng'ang'ana, pitia shida, ndio utakuwa na background. Unajua maisha ni tamu wakati uko na background life. Ndio ukikumbuka time ulikuwa na kanyaga ukienda town, utakuwa na legacy kwa maisha yako. Utakuwa unasema ile time nilikuwa natembea mguu, nikipita kwa wenzangu nikiwa na gari, siwezi wapita mpaka nitawabeba. Ile time sikuwa na pesa, nilikuwa nashindwa hata kukula chakula, nilikuwa nalala njaa. Lakini ile time utakuwa na pesa, unanunua chakula, hautatupa hiyo chakula. Utakuwa unakumbuka ile wakati ulikuwa unalala njaa, mpaka unasema hey, mimi ndio nakula chakula, huwezi mwaga. Kama ni kumwaga utapatia nani? Majirani ama wenye hawana. Unaona venye unateseka saa hii hadi hakuna mtu wa kukutembelea. Ngoja uomoke, utapata marelative wale maparasites wenye wao kuwa ukiteseka watakuwa hapo, ndio watakuwa na kimbelembele, ndugu yangu. Sasa ndio watakuwa na time ya kuita ndugu yangu, dada yangu, mtoto wetu. Na ile wakati ulikuwa unateseka hawakuwa karibu. Saa hiyo ndio utakuwa na marafiki wale maparasite. Huyu ndiye rafiki yetu, huyu ndiye rafiki yetu mpendwa mzuri, mpendwa wakati ulikuwa unateseka peke yako. Ndio mimi nasema kila siku, ukiomoka, tajirika, ukifaulu maisha, kumbuka mwenye uliteseka nao. Kuna wale uliteseka nao, kuna wale marelative uliteseka nao, kuna wale maguardians, wazazi uliteseka nao. Kumbuka hao sana, sababu hao kimaisha ndio wamekuweka mahali. Ikiwa uko na uhai saa hii, kuja kufa ukiwa mdogo, wewe ni mkubwa saa hii, usikate tamaa, ipo siku. Kwa hii maisha utajiri ni kama G-spot, Huwezi jua mali iko, lakini ukiiguza tu ndio hiyo basi. Utajiri hailazimishwi, na usiishi maisha ya kukopi mwingine ati sababu oh, nimeona hizi magari zinapita, nataka gari kama hii, nataka kuishi maisha kama huyo mwenye unatamani, unataka kuishi maisha kama yake. Akikuelezea ile mashimo amepita, zile misumari ametembelea juu, huwezi. It is better you live your own life because maisha ya saa hii si ya kuigwa. Kuna wengine hawataki kufanya na bidii, kuna wenye hawataki hata kujikaza kimaisha, wanataka simple life. Lakini ng'ang'ana, teseka hivyo venye unateseka hivyo. Hata Yesu aliteseka hivyo, ndiye akaenda pali huko. Hata gold huwezi pata gold kwa mchanga. Gold inawindwa, inatafutwa, ndio utaipata. Ukisema unataka gold kwa mchanga, unless uende kwa mchawi, kwa warogaji, wahubiri fake, mapasta fake na wachawi waganga, au ndio watakusaidia. Lakini kama ni wewe, unafaa ung'ang'ane kimaisha, upambane mpaka ile siku utang'ang'ana. Kuwa kama mchimba kisima, anang'ang'ana hata kama ikuwe kulwanda, atang'ang'ana mpaka apate maji iruke juu ndio awache kuchimba. Usikate tamaa kimaisha, ng'ang'ana mpaka ile siku utapata maji kwenye mwamba, watu waanze kutumia hiyo maji. Na wenye wanatumia maji, kumbuka wenye uliteseka nao ukichimba hiyo kisima, ndio wekunywe hiyo maji. Unless otherwise, rafiki yako ndiye adui wako. Umeng'ang'ana kupata, lakini kirahisi unaweza poteza, sababu hao hao wenye umeweka karibu na wewe wanakuendea kichini chini, urudi vile ulianza. Hakuna binadamu anafurahianga matunda mwenyewe. Kwa hivyo maisha ni kung'ang'ana na kutumia ile hekima yenye umepewa. Dan Mwene, Busia County.